Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna thamani moja kama sarafu ya shilingi 500. Ukiingia toilet ukiosha iwe 150. Kwa hiyo lazima tukikutana mahali tunazungumza kwa namna hiyo, kwa thamani. Asante fundi mitambo, kumbe una mawazo mazuri wewe, umeongeza sauti kidogo na kimo kidogo na bonge la sauti. Hata kama una mguu mwembamba, ukiinama kama mtuhumiwa, ukiketi kama unakuna nazi. Bora nani? Kimo changu hata taulo na mke wangu tunajifunika hivi. Alafu mimi sio mlafi, mita 2 inanitosha. Kwa hiyo mrefu mpaka nguo ya mjukuu wako unavaa peke yako. Kwa hiyo vizuri ukajikubali ulivyo. Hata kama una mtindi mkubwa usitengeneze kabla blouse kadogo, hata ya batiki tengeneza. Songa mbele, ndivyo Mungu alivyokuumba. Jikubali, mwambie jirani yako jikubali. Nichukue nafasi kwa dakika chache hizi na mnipe muda basi. Mtaniambia ni wakati gani basi kwamba kila kitu na kiasi, wanapenda kusema urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Kwa hiyo kila jambo kiasi. Ufupi maonyesho, wembamba fahari, unene kupenda, urefu uumbaji. Wewe jikubali mwenyewe ulivyo. Kwa hiyo mtaniambia Chiara utaniambia au mwenyekiti utaniambia hapo inatosha, twende tukale. Kila kitu kwa kiasi. Sawa wapendwa, kila jambo na kiasi. Kwa hiyo mtaniambia kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe ndio unashangaa. Duniani mambo yote yalikuwepo. Kwa jina naitwa Richard Jackson Hananja, sababu nahitajika kwenye mahafali ya shule moja. Nimeambatana na meneja wangu Gerard Achenterika, lakini pia ndio ananiendesha katika gari hiyo. Mke wangu anajua niko huku wapendwa, Dr. Rose. Dr. ni kujali una vineno kama uko studio na kutenga muda huo na kufuta moyoni maneno mazuri. Mnasema kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. No, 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 no. Maneno matamu yanatengeneza safari ya maisha. Niwapongeze kwa maandalizi haya, nimpongeze mstaafu na nawatakia safari njema ya kufanya kazi mpaka mnastaafu, na mnastaafu kwa heshima vizuri kabisa, na Mungu awalinde. Niwashukuru kunikaribisha wapendwa. Changamoto ndio safari ya maisha. Hizi changamoto mlizopitia, ukikataa changamoto basi nenda makaburini. Hakuna bando wala hakuna tozo. Kama unaishi duniani, changamoto ni lazima. Wanapenda kusema ukiona unakataa changamoto, basi ujue shetani shemeji yako au mchumba wako. Kama shetani yuko, changamoto ni muhimu. Au sio wapendwa? Changamoto ni muhimu. Mimi kwa habari ya dini, mimi nimesali makanisa yote, nimesali msikitini, najua kila kitu, nimeimba kaswida. Kwa hiyo kwa habari ya dini Mungu ndio anajua. Kwa hiyo siangaliage dini, Waislamu na Wakristo wote sawa. Unazaliwa wapi? Usimlaumu mtu wa dini yake. Ukizaliwa kwa Budha unakuwa Mungu wako ng'ombe, ambao kwetu kitoweo. Kwa hiyo umezaliwa wapi ndio cha msingi. Kila mtu anabaki na dini yake, maisha yanaendelea. Na mmenipa mada inayosema pamoja na kustaafu, ngoja niseme nina taasisi nyingi. Pamoja na kustaafu kwa hiari, ilikuwa bado miaka 5 nifanye kazi, nikasema ina la kuonana. Kila ambalo linatendeka. Suleiman, mfalme Suleiman, profesa wa kuoa wake 700, nyumba ndogo 300. We mume mmoja anakutoa mafua. Yeye Suleiman anasema kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Usiondoke mahali hata kama kuna wabaya. Kwenye mzoga itoke asali. Macho yako yanaona nini? Akili yako inafikiri nini? Na mada mlionipa ni mada muhimu sana, ni mada ya maana mno. Badala ya kuombewa upate fedha, badala ya kuombewa ukote gari, tupate ukombozi wa fikra. Tukikombolewa fikra hatuhangaiki, hatuwezi kuombewa mpaka tupewe mafuta tuharishe. Haipatikani hela na mafuta ya kuharisha, ujue unakunywa mafuta. Tunahitaji akili yetu ipone, wapendwa. Tusifanyike kama vile watu tusiokuwa na maarifa. Ukombozi wa fikra. Na ninyi mmeniambia mada ambayo natakiwa nizungumze ni afya ya akili. Na hapa mna akili kweli kweli. Mnazungumza kitu cha msingi. Mungu anapomuumba mwanadamu anawekeza mambo manne. Jambo la kwanza anawekeza roho. Dhambi yoyote unataka kufanya, roho wa Mungu anapiga kengele, hata uwe mwizi unaifanya kwa ubishi tu. Jambo la pili, akili. Akili ya mwanadamu tofauti na akili ya kiumbe chochote duniani. Tungetumia akili ipasavyo, dunia ingekuwa paradiso. Lakini akili yetu tunaitumia kwenye migogoro kuliko maendeleo. Hata kazini mkikaa mnaanzisha mgogoro. Hata hapa unamwangalia mwenzio unasema hivi ndio vipi yule? Ndio yukoje yule? Yaani akili muda mrefu inasengenya watu tu. Mimi mke wangu na wake wengine wa wachungaji pale Dar es Salaam wameanzisha vikoba yao.
Ile vikoba sasa hivi ina mtaji wa milioni 500. Wanawake wachache. Ile kukutana namna hii kuna faida yoyote nayemuona mbele yangu nina faida naye kwenye maisha. Kwangu hakuna jambo jipya. Kama kuna mada nyingine tunaweza kuendelea. Kwangu hakuna jipya huyo. Amen. Kwa hiyo akili ingetumika kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Lakini akili muda mrefu inatumika kwenye migogoro na kusengenyana. Hatuwezi kupiga hatua. Akili yetu. Ndio maana Mungu alipomweka Adamu na Eva bustani Eden hakumfunga kamba. Hakumfunga kamba kwa sababu ana akili. Akamwambia kula miti yote ya bustani, mti wa katikati usile. Angemweka ng'ombe na mbuzi angemfunga kamba. Ndio maana watu wa TANESCO wakija kuweka nguzo ya umeme nyumbani kwako wanaandika tu hatari. Una hiari panda uguse nyaya ufe, acha upate umeme. Haweki askari wa kulinda, unazo akili. Kusanyiko la namna hii tungetumia akili ipasavyo, tungesonga mbele sana, tungefika mbali mno. Lakini akili muda mrefu inatumika kwenye vikao vya upatanishi, vikao vya usuluhishi, kusengenyana, kudharauliana, muda mrefu akili ya mwanadamu. Mnaposema afya ya akili mnazungumza mambo manne. Jambo la kwanza, afya ya akili sio ugonjwa. Watu wengi wanasema ugonjwa wa afya ya akili. Mimi nimetoka kuchukua cheti Dodoma, ndio kilichonifanya nipite Dodoma. Nimesajili taasisi ya afya ya akili. Ninacho cheti. Kiko wapi? Afya ya akili sio ugonjwa. Afya ya akili ni utimamu wa mawazo, fikra, maamuzi na tabia, ndio afya ya akili. Utimamu. Kwa sababu iko tofauti ya afya ya akili, iko tofauti ya ulemavu wa akili, iko tofauti ya ugonjwa wa akili. Tofauti. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo sisi hatuji kuzungumza afya ya akili leo. Tunazungumza changamoto ya afya ya akili. Changamoto ya afya ya, au kwa lugha nyingine tungesema mawazo mseto. Mtu huyu haeleweki, mara ana furaha, mara hana furaha. Tunaita mawazo mseto, changamoto ya afya ya akili au sonona au depression. Sawa wapendwa? Changamoto ya afya ya akili ni mawazo mseto na ina vyanzo vyake. Muda hatuna, ni mada pana, vyanzo ni vingi. Lakini tunaweza kuona vyanzo wakati mwingine mtu katika malezi, safari yake ya malezi ameangukia kiwanda gani? Mwanamke ni kiwanda. Na niwaambie hakuna mwanadamu mwenye akili duniani ya mwanamume, hayupo. Unaelewa hiyo? Ninyi wanawake mkijidharau ni watu wa maana sana. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, mimi nikwambie kweli wala siwapambi. Mimi wazazi wangu waliachana. Kwa hiyo nikionana na wanawake hivi, nimelelewa kwa watu. Ndugu zangu wale watano wakafa wote, nikabaki peke yangu. Mimi nilitoroka kwenda Afrika Kusini. Nilitoroka kwenda Kongo, naongea Lingala kama Mkongomani mimi. Nilitoroka kwenda Zambia. Nilitoroka bila passport kwenda Malawi. Najua prison, najua nje, nachoongea na nimechimba dhahabu Chunya, sasa maini Makongolosi Matunda. Nimechimba Tanzanite Arusha hapa, nilikuwa naishi Kijenge Unga Limited Kaloleni. Mimi nachonga vinyago, nilikuwa nauza Nairobi mpaka Kirinyaga, Tana River na hapa Arusha. Hakuna mkoa mguu haujakanyaga, shahidi mwanangu hapa. Uchungaji mimi sikuomba, waliponiona narudi tena kanisani pale Puka Jiungeni Ilala, mimi nimezaliwa Dar. Nilikuwa nacheza boxing mfupi kama tairi ya gari, nina nguvu kama Farujioni. Waliponiona nacheza boxing hapo Simba Boxing Club na nyanyua chuma Mchikichini bodybuilding Ilala. Nimezaliwa Dar, niliporudi ndio wakanipeleka uchungaji akina Charles Kimei, akina Bariagati, akina Ason Chuma Mkomali. Wakasema kwa namna hii tafuta chuo popote duniani sisi tutakulipia. Wao ndio walinipeleka mimi chuoni. Ilipofika mahali nikaamua kuacha. Mimi sijaletwa duniani na kazi, sijaletwa duniani na kanisa. Kanisa alikuwa na matiti, nilinyonya matiti kwa mama yangu. Naweza kuishi bila kazi na Mungu yupo, na ndio maana mafao yangu nimekula yote. Yote mpaka yaishe, nianze tena upya. Wewe ukipa hela kustaafu ukianza kuichungulia itakuua. Ile yote tena itoe kwa njia ya simu. Nilikuwa naitoa yote kwa njia ya simu. Mpaka mwisho akaniambia imebaki kwenye akaunti yako 10,000. Nikasema naanza upya maisha. Maana najua sasa kazini nimeachana na hela yote nimeila. Mimi nalala usingizi mtamu. Msingi ule. Akili ya mama, mama ndo ananifundisha kuvaa kaptula, au sio wapendwa?
Mama ndo ananifundisha kula vizuri, nisimege matonge matatu ya ugali kama semitrela, moja bila mboga, moja na mboga, moja bila mboga. Mama ndo ananifundisha kupiga mswaki. Ni mama nani? Mama. Mama ananifundisha kuoga. Mama ndo ananitambulisha kwa baba, huyu baba yako mwamkie. Angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo. Hiyo akili ya nani? Ya mama, ya baba? Hiyo ni akili ya mama. Ndio maana nakwambia hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu peke yake akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Mwanamke ni zao la Mungu kujikosoa. Naweza kusema tangu Mwanzo mpaka Ufunuo kwenye Bible Mungu hajajikosoa. Kwenye Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi sio neno la mleta mbao au mleta tofali. Tafsiri ya Jipya Kiyunani, tafsiri yake mratibu wa safari ya maisha. Mwanamke ni mratibu. Mwanamume anaweza kusema leo nataka ugali na nyama. Mwanamke ile sitasema kachumbari, mwanamke anasema mwekee na kachumbari house girl, mwekee na tembele, anaratibu. Bila ya mwanamke mwanamume haendi. Hakuna mwanamume atakayeenda bila mwanamke, nikwambie. Ndio maana akifa mwanamke, mwanamume, mwanamke anatunza watoto mpaka wanamaliza hata vyuo vikuu mwanamke. Mwanamume kama hajaoa tena watoto wanasambaratika. Ndio maana mwanamume akifa mwanamke hawezi kuishi peke yake, atatafuta kidumbu ambacho alikuwa nacho atakisogeza. Hawezi kukaa muda mrefu peke yake, lakini mwanamke anaweza kukaa peke yake. Kwa hiyo naongea na watu wenye akili. Mwambie jirani yako, wewe unazo akili, ila mifumo ya dunia imewafanya kuwa wanyonge. Matamko ya unyonge na tamaduni zimewafanya kuwa wanyonge. Ashukuriwe Mungu, sasa hivi mmeamka, mmekataa huo unyonge. Mungu ashukuriwe. Wanaume watapata tabu sana mpaka wakae vizuri, watapata tabu sana. Na rais wenu tena mama Dr. Samia Suluhu Hassan mwanamke, ndio tutaelewana huko. Lazima kieleweke wapendwa. Na angalieni hata namna anavyoenda. Nimeenda Dodoma, nimekuta mkuu wa mkoa mwanamke mrefu kama huyu, anazungumza vizuri, huwezi kuamini huyu. Yule katibu tawala mwanamke, mpaka nikaogopa, anajiamini, anazungumza. Sawa wapendwa. Kwa hiyo afya, changamoto ya afya ya akili ni jambo ambalo lina sababu zake. Inawezekana jambo la kwanza, sababu ya msingi, malezi ambayo mtu amelelewa. Inawezekana amelelewa katika malezi ya mateso na manyanyaso. Hii hali anaweza kwenda nayo. Jambo la pili, inawezekana kuna mambo ametarajia kwenye maisha yake. Umeolewa, umetarajia kuona mema, lakini ghafla unaona upo kama mlinzi. Mwanaume anarudi saa 8 usiku, anarudi saa 7 usiku. Mwanamke kwa kawaida anatunzwa, hata kama ana mshahara wake, mwanamke anatunzwa. Na mimi nawaambia hata wale wanaotaka kuoa, nawaambia mwanamke anatunzwa. Mwanamke usipomtunza anakufuta moyoni. Kwa kawaida wanawake huwa hawachepuki. Ukiona mwanamke amechepuka, mwanamume amechangia. Yaani wanawake ukiwatunza wanaogopa sana. Unasema yule mwanamume akigundua nimeisha. Ukimuona mwanamke anachepuka, kuna mchango wa mwanamume, hamtunzi. Mshahara wa mwanamke haulizwi. Na hii wanaume wanakataa sana. Wanaume wengi wanakataa, lakini waambie ukweli wanaume, hata kama hawapo, mshahara wa mwanamke hauulizwi. Mwanamke anatunzwa. Ndio maana kwenye maandiko Mungu anamwambia Adamu, utakula kwa nini? Kwa jasho. Utazaa kwa nini? Mwanamke ana kazi moja ngumu sana kwenye maisha ya kuzaa, ngumu mno. Kumleta mtu duniani ni kufa na kupona. Jione wa thamani mpendwa. Sisi sote tumeumbwa sawa, ni wa thamani. Afya ya akili au changamoto ya afya ya akili, kujiona hufai, huna thamani, huna maana. Tutazungumza huko mbele. Lakini mwanamke ana zamani, mwanamke hafanyi kazi. Kwa nini? Yupo anajiandaa kumpokea mzee, mzee amtunze. Saizi wote mnafanya kazi. Wanasema hakuna nguvu za kiume, sio kweli. Wote mmechoka, mnanuka jasho. Kuna maisha. Zamani unakuta kapiga dustiki, kapiga wanja, kapiga udi. Tangu mlangoni ananukia.
Leo wote mko chuo kikuu mnarudi jasho tupu, na yeye kachoka, kuna nguvu hapo? Lipstick yote imetoka huko kazini, yote mnaonana, kuna nini hapo? Kwa hiyo wakati mwingine mambo ya dunia hii, utandawazi na maendeleo yameharibu safari yetu ya maisha, wapendwa. Sasa wakati mwingine umetarajia mema, lakini mema hayapo. Unaona kuna mambo yametokea. Lakini wakati mwingine kuachishwa kazi au hofu ya kazi, wakati mwingine maisha ya kazi yanaleta afya ya akili, yanaleta msongo. Changamoto ni nyingi, watoto kutosikia, hali ya ushoga inaleta changamoto kubwa, bipolar hii inatokea kwenye maisha ya watu. Sasa vyanzo viko vingi, lakini tuangalie dalili. Nawezaje kujua mtu huyu ana afya ya akili? Nikimtazama tu, kuna tofauti ya ulemavu wa akili, ule mtindio wa ubongo, kuna ugonjwa wa akili kichaa, kuna afya, changamoto ya afya ya akili. Nitajuaje? Jambo la kwanza, utamtambua mtu kama ana afya ya akili kwenye mahusiano. Sio mahusiano ya kimapenzi, mahusiano hata na wenziwe. Yaani hapa hata mkikaa mahusiano, kuna mtu wakati wote yani amekasirika tu, utafikia amelamba ndimu hivi. Yaani yeye hana raha, anatisha watu, yuko serious. Utazeeka mapema huyo. Mfalme Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, kama moyo umegoma una afya ya akili na uso unagoma. Mfalme Suleiman anaandika kwenye Mithali.